Tumefanikiwa kutoboa tundu as you can see. Okay, karibu katika chaneli yetu ya KIJIWENI KWETU, na leo nipo katika kuwafundisha namna ya kutoboa kioo. Hichi ni kioo kama mnavyokiona, ni kioo cha milimita 6, na tunaenda kukitoboa hiki kioo katikati, tunaenda kutoboa tundu hapa katikati. Hiki ni kioo cha milimita 6 jamani, tunaenda kutoboa tundu. Yeah man. Ili uweze kutoboa kioo sawa, lazima uwe na vitu vya muhimu. Kwanza lazima uwe na biti. Biti ndo kama hizi unazoziona hapa. Tuna biti ya milimita 6 kama mnavyoiona hapa, tuna biti ya milimita 8 na hapa tuna biti ya milimita 10. Kwa hiyo hizi biti kazi yake kubwa ni kutoboa, na mashine ambayo tutatumia ni drill. Kwa hiyo issue ni rahisi tu, nitachukua biti yangu kama hapa, mimi nitatumia biti ya milimita 10. Nachukua biti yangu naipiga zangu hapa ndani kibosi. Hii ni biti yangu ya milimita 10, naifunga zangu hapa. Nikishaifunga, hii inaitwa Allen key. Ni key hapa kwa ajili ya kukaza hii biti isilegee. Kwa hiyo baada ya hapo mashine yangu, chombo ya kazi iko tayari. Kitu cha pili ni unatakiwa kuwa na maji, kwa sababu unapotoboa kioo unatengeneza reflection, unatengeneza friction ya kioo na biti. Kwa hiyo lazima ili ile friction kuweza kupunguza, lazima uwe na maji. Friction ni kama msuguano, msuguano unaleta joto. Kwa joto maana yake unabidi upunguze ile joto kwa kuweka maji. Kwa hiyo niko na maji yangu haya hapa, normal water, maji ya kawaida kabisa. Kwa hiyo naenda kuwafanyia kazi, siwezi tena kuvaa hii gloves, nimegusa maji sija akanikuta makubwa hapa kwenye umeme. Okay, kioo chetu kama mnavyokiona ndio hichi hapa. Naenda kutoboa hapa katikati, naenda kutoboa tundu katikati. Okay, tunaanza. Yeah. Hatimaye tumeweza kutoboa kwenye kioo chetu. Hatimaye tumefanikiwa kutoboa tundu as you can see.
That's how we do.